Lori la mafuta lililokuwa likitoka Kahama kuja jijini Dar es Salaam limeigonga treni ya mizigo katika eneo la Buguruni jijini hapa. Ajali hiyo imesababisha usumbufu mkubwa kwa waendesha magari na kwa watembea kwa miguu baada ya barabara ya Mandela kutoka makutano ya Tazara kuja Buguruni kufungwa kwa muda. Akizungumza na Mwananchi Digital, ofisa wa trafiki wilaya ya Chang'ombe, Kamanda Mashishanga anasema.
Ningewaomba wananchi waliozunguka eneo hili waondoke. Hili tenki linavuja mafuta, kitu ambacho ni hatari. Ajali nyingi zinatokea, watu wanatokea kuiba mafuta. Tayari watu walishakuja na madumu kuiba. Ni hatari sana. Mwingine anavuta sigara, italipuka, maafa yake yanafahamika. Ningewaomba wananchi msogee mbali na eneo la ajali ili sisi tuweze kufanya kazi inavyotakiwa.
Akielezea kutokea kwa ajali hiyo, dereva msaidizi wa lori hilo lenye namba za usajili T507 AVW anasema.
Kilichotokea kwamba gari imekosa breki na mshika kibendera alitokea wakati gari zishaanza kutoka, treni ishasogea, ishafika karibu na barabara. Mwenye kibendera anaanza kukimbia kutoka barabarani, gari zinapita. Na maana gari kubwa kama gari ndogo unaweza ukazuia ukasema mwenye kibendera akaja akaiwahi. Ukaja ukazuia wewe mwenye kibendera gari kubwa kama hii hapa na hapa. Wewe unafikiria utaweza wapi? Utaizuia? Hauwezi kuzuia, kwa sababu hii mpaka ije isimame, hata kama ni hapo kwenye mwemvuli hapo, mpaka ije isimame, mpaka itakufikia wewe.
Wakizungumza na tovuti hii, mashuhuda wa tukio hilo pamoja na kuwalalamikia polisi wa kikosi cha reli wanaeleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Naitwa Yasir. Mimi nilikuwa napendekeza kwamba serikali ingekuwa makini hususan kwa upande wa traffic wa railway, kwa sababu railway ina askari wake special kwa ajili ya treni inapo cross lazima awe barabarani mstari wa mbele. Endapo kama askari wa railway watafanya kazi kikamilifu, ajali kama hiyo haiwezi kutokea, kwa sababu sehemu kama hiyo treni haiwezi kwenda high speed, lazima iwe slowly. Kama inakuwa iko slow, kwa nini traffic asistopishe magari? Huu ni uzembe wa traffic wa railway ndio amechangia hii ajali. Katika hali ya kawaida mtu hawezi kusababisha ajali sehemu kama hiyo ambayo mwendo wake treni inakwenda polepole.
Huyu mshika kibendera alikuja hapa akawa anasimamisha magari kwamba kuashiria ni treni inatoka hivi inaelekea hivi. Wengi walikuwa kwa sababu huku na foleni zilikuwa zimeshaanza kuvutwa, zimetoka. Kuna mbele kulikuwa na container, sehemu ambayo ya container ilikuwa inatoka hivi inaelekea hivi. Yule wa container alijua kasa kwamba ile treni kwa sababu iko mbali atawahi ataipita. Sawa? Baada alipotoka huku wa container kweli akaiwahi akaipita. Sasa huyu mwenye pulling naye alipokuwa anatoka huku alijua kasa kwamba na mimi nitaweza nikaiwahi kuipita. Naye akawa yupo mwendo speed, sawa. Alipopita, alipofika jirani na reli, kwa sababu na treni ilikuwa imeshafika jirani, ikabidi ashike kichwa kwanza kwa kujua sasa kwamba hii siwezi tena kuipita. Kweli Mungu amemsaidia akapitisha hozi, lakini tela ya nyuma ndio ikawa imebaki. Hii treni ikawa imeshafika jirani, ndio imesababisha ajali na kuhama njia kama hivi.
Peter Edson, Mwananchi Digital.